Bwana, mambo vipi mwananchi? Taarifa nzuri kweli kweli. Soon kwenye masuala ya usajili Tanzania itatikisika. Yanga utakuwa naimba waiteni wapinzani waone furaha za wana Yanga, waite huyo mtani, waambie wananchi wamejipanga, sisi ndio maana bingwa, sisi watoto wa Jangwani, sisi ndo mabingwa sisi.
Waite, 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 nyinyi hapo watoto wa Jangwani, aya we.
Usikia na wala tupigi promo, sauti yetu ushindi kileta. Hey. Bwana Katalambula, vipi?
Hatari kweli kweli, tupo vizuri baada ya kuchimba na kufukua kujua nini Young Africans
Uko vizuri? Na kufukua na kujua nini kilichopo. Walimvisha mtu pete ya uchumba.
wakaenda kumaliza dili, alafu sisi tukakuja kiufundi zaidi kaambia huyu hafai kucheza Young Africans.
Sisi tuliwaambia hapa
Tuliwaambia hafai kucheza Young Africans.
Yanga walimvuta wale jamaa Kotiama sijui kutokea pale Kenya, lakini ni Burkina Faso.
Ndio Kutiama ndugu yake Stefan Kiaziz,
Sasa sijajua kama Stefano Aziz Ki ndo alioingiza cha kike ama vipi.
Djigui Diarra screen protector alituingiza cha kike kwa Rasini Kouma, tukaaminishwa kwamba huu ni bonge la mchezaji.
Kwa Racine Kouma.
Ki Stefan Aziz akataka tena kuingiza cha kike huyu mchezaji, Chapoleo akasema
Sasa hii vita mashabiki kama vile wameshinda, kwa sababu mashabiki walianza kumkataa Kotiama wakisema bwana, huyu mchezaji wa kawaida, huwezi kutoka kwenye ligi ya Kenya ukaja Tanzania.
Kutiama mchezaji hawezi kutoka Kenya akaja kutupa vitu. Sio kweli,
Wewe nyinyi viongozi msitutanie nyinyi.
sio kweli.
Kwa hiyo mwisho wa siku akavishwa pete ya uchumba, ndoa hakuna.
Hakuna.
Watu wako ukumbini wanasubiri injinia atatokea hapa, nani atatokea hapa, watu hawapo.
Watu hayupo. Kama kwenye Kuch Kuch Hota Hai, Salman Khan anaoa, akamchukua Sher Khan kampa mke. Oa wewe.
Hatari hiyo.
Si mnapendana? Oa wewe.
Hatari hiyo. Hatari hiyo.
Hatari kweli kweli.
Bwana.
Ndio.
Taarifa zikufikie. Kotiama na Yanga dili hili huenda likawa limepeperuka. Japokuwa walimalizana kila kitu, lakini
Kishika uchumba pia alipewa.
Young Africans wanaona sio mchezaji sahihi.
Ndio.
Yanga baada ya kusikia maneno mengi ya wachambuzi, mashabiki na wanachama wa timu yao, wakaamua waachane na mchezaji huyo, wamtafute mchezaji mwingine ambaye anaweza kupeperusha vyema bendera ya klabu yao.
Yes. Yes.
Na mastreka wako wengi ambao Young Africans wanawatazama, lakini mwamba mmoja anaitwa Amoyele,
Yes. Tosin Amoyele.
Tosin Amoyele.
Amoyele.
Unanipata uzuri, anaitwa Tosin Amoyele.
Tosin Amoyele. Malizia goal poacher au finisher.
Sasa huyu alishawahi kuja hapa Tanzania.
Ndio.
Mimi huko nakuachia mwenyewe, utakwenda kupiga hili teka la boli. Yanga ndo amesema at least kije kichuma, japokuwa kuna majina mengine mawili tutakuja kuwapatia, lakini leo tuanze
Takuja kuwapatia na Tosin Amoyele.
Amoyele. Amoyele ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekwenda kuvunja ndoa ya Yanga na Kotiama.
Yes. Kutiama.
Yes. Katalambula, mimi sitaki kumaliza maneno.
Ndio. Yes.
Tupe maneno, ni mchezaji wa aina gani, anatokea wapi, Yanga amekiona nini, na je anastahili ama pia astahili kama Kotiama? Tuwapasue hapa hapa kama vipi, wachane naye watafute mchezaji mwingine. Timu zetu nataka zisajili wachezaji na sio kusajili majina.
Yes. Kabisa.
Zisajili wachezaji hasa kimataifa na sio kulipa wachezaji bure, hawachezi. Unanipata uzuri?
Ndio, ndio.
Wanaumiza mashabiki na wanachama wa timu zao.
Unamjua Erling Braut Haaland?
Vizuri kweli kweli kaka. Norway machine hiyo.
Uchezaji wake. Yes, uchezaji wake.
Man City machine hiyo.
Uchezaji wake ndo kama Tosin Omoyele. Siwafananishi aina ya uchezaji Tosin Amoyele, kwa sababu Erling Braut Haaland mpira hajui, hiyo ipo wazi, lakini kwenye kufunga
Sawa.
Yule kuna muda mpira unamfuata wenyewe.
Analijua vizuri goli. Yaani yeye kazaliwa kwa ajili ya kufunga.
Kufunga.
Arand.
Mechi dhidi ya Ivory Coast kombe la dunia alikuwa akapiga mpira akakosea, nikashika kichwa akakosea, mali imeingia.
Mpira umeingia kwenye wavu.
Ila ukimpa sijui apekeche afanye kama Mbappe, haya hawezi, lakini ni goal poacher. Kwa hiyo na huyu Tosin Amoyele, huyu ni goal poacher.
Amoyele teka kweli la boli.
Teka la maana kutoka aya kabisa, kutoka Constantine ya Algeria.
Huyu ndo anavunja ndoa ya Burkina Faso
Walikuja hapa kucheza na wekundu wa Msimbazi Simba kwenye kombe la CAF Confederation Cup.
na Simba. Sawa.
Yes, alikuja na alipokuja aliwasumbua sana wekundu wa Msimbazi Simba.
Ndio.
Wamemuona Young Africans, wamezungumza naye muda na wakati wowote, mambo yakikaa sawa. Uzuri huko alipotoka alikuwa anavaa kijani na huku itakuwa mwendelezo la kuvaa kijani.
Yeah.
Kwa hiyo huyu ni namba 9.
Yes.
Young Africans wanahitaji mshambuliaji aina yake yeye, kwa maana Dube alikuwa anawachelewesha Young Africans.
Okay.
Yes, amefunga magoli mengi, lakini nazungumza kuwachelewesha kwa maana kwenye aina ya uchezaji. Alikuwa wakati mwingine anafanya majukumu ya watu wengine ambayo hatakiwi yeye kuyafanya. Kuna wakati alikuwa analazimika kufanya majukumu ya Pacome Peodoh Zouzoua, hakutakiwa yeye kufanya.
Ndio. Ndio.
Kuna wakati alikuwa anafanya majukumu ya Stefan Kiaziz, majukumu ya Allan Okello, lakini yeye alikuwa anafanya, hakutakiwa kufanya. Ndio maana wakati mwingine alikuwa anapata injury na kadhalika. Young Africans wanataka finish ama goal poacher ndani ya box, kwa maana yule namba 9 ambaye nyie mawinga fanyeni vurugu zenu zote, alafu mimi niekeni hapa, mimi kazi yangu itakuwa kuscore tu. Sasa Young Africans wanaenda kumpata mchezaji wa aina hiyo ambao ndo Tosin Amoyele, raia wa Nigeria.
Amoyele.
Bwana huyu ni striker ambaye anasifika kwa movement nzuri, lakini pia position ni mzuri sana kwenye kujiposition, yani kukaa kwenye maeneo sahihi ya mpira kuja na kuweza kufunga. Akiwa Algeria amefanya vyema sana, kwa maana ukiangalia record na CV kwenye mechi 30 ambazo amecheza amefunga magoli 22 na kutoa assist 4 katika ligi ngumu ya Algeria. Fikiria ni mchezaji wa aina gani huyo ambaye Young Africans wanamuhitaji kwa hivi sasa, kwa maana tunazungumza ni namba 9 huyu goal poacher. Lakini pia ni mzuri sana kwa maana kwenye kutumia akili, kwa maana ni mzuri pia kwenye kuwahadaa mabeki, lakini height yake kwa maana mwili wake futi 6 kwenda juu, kwa maana ni mrefu ambaye ni mzuri sana kwenye mipira ya vichwa, lakini pia ni mzuri kwenye winning duels, kwa maana kushinda ile mipira ya kugombania.
Yeah. Yeah.
Na Young Africans wanaonekana kuwa wana udhaifu sana kwenye mipira set pieces. Yani kwa maana ukiona Young Africans amefunga goli la set pieces, hizi foul zikipigwa basi itakuwa ni moja kwa moja. Alikuwa anafanya hivyo Aziz Ki, safari amefanya hivyo Allan Okello. Lakini ile kupigwa kugombania mara nyingi sana Young Africans sio vitu vyao. Lakini anakuja huyo atakuwa anasaidia katika mipira pamoja na mipira ya kona, atakuwa anafanya vizuri Tosin Amoyele. Kwa hiyo kwa ufupi, msimu wake wa mwaka 2025-2026 kwa maana ambao umemalizika, alicheza mechi 11, amefunga magoli 5 na assist 1. Kwa unaona magoli jumla ya goal contribution ni 6 kwenye mechi 11. Unaweza kuona ni aina gani ya mchezaji ambaye ni mzuri sana kwenye kushambulia, ni mzuri sana pia kwenye kutengeneza nafasi. Yeye ahangaiki, yani kutoka kwenye nafasi, yeye yupo pale, mshindwe nyie tu kuweza kumwekea. Kwa hiyo kwangu mimi Young Africans wakikamilisha hili dili itakuwa wamekamilisha, wamepata mchezaji bora sana. Angalia sehemu ambayo anatokea, kwa maana ligi ya Algeria, moja ya ligi ngumu sana, moja ya ligi ambazo zimetoa pia wachezaji wazuri sana.
Yeah.
Lakini unazungumza mchezaji ambaye anatoka Constantine, amecheza michuano ya CAF, kwa maana hiyo experience anayo, exposure pia ipo vizuri. Kwa hiyo akija kujiunga na Young Africans anaunganika na wachezaji wenye ubora. Unamzungumzia Pacome Peodoh Zouzoua, Unamzungumzia Allan Okello na bado hapo Young Africans hawajaenda kusajili. Nazungumza tu hawa ambao wapo, hawa wengine ambao tunajua wamewasajili hatuwezi kuwazungumza kwa sababu tutakuwa tunawachanganya watazamaji wetu, anamzungumzia nani, anafanya nini. Kwa hiyo link up ya hawa tu waliokuwepo ni nzuri sana. Kwa hiyo kuondoka kwa Dube kuja kwa Tosin Amoyele, Young Africans atakuwa amefanya kitu bora sana. Kwa hiyo kutakuwa na wachezaji wawili ambao wana sifa tofauti, kwa maana yeye atakuwa ni goal poacher, lakini yupo Laurindo Depu, mchezaji ambaye pia kisifa hana tofauti sana na Tosin Amoyele, lakini Amoyele amemzidi alichomzidi yeye ni kwamba yeye ni mzuri sana kwenye kukaa kwenye position nzuri, lakini pia hakosi magoli. Tumeona hata goal average yake imekuwa ni nzuri, 0.48 kwa dakika 90. Umeona kabisa kwamba kwenye nafasi tatu ambazo namtengenezea basi moja lazima kuadhibu. Kwa hiyo ni aina ya mafuadi bora sana ambao wanapatikana pale Algeria katika klabu ya Constantine ya nchini Algeria. Kwa hiyo moja ya namba 9 bora sana. Hatakiwi kuzungumzwa sana kwa sababu ni sio wale wachezaji ambao mnawapendaga nyie kwamba anakwenda anakwenda kapiga chenga karudi, lakini wao ni wachezaji wa kazi, kimpa mali anakufunga kama Erling Braut Haaland.
Yeah. Okay. Ara.
Kwa hiyo utamzungumza tu kwenye kupachika magoli, ama mwingine kafanya hivi kafanya hivi, huko sio sehemu yake.
Sawa. Huko sio mambo yake.
Yes, sio mambo yake.
Sawa. Bwana ni Katalambula Yusufu huyo amezungumza vizuri kweli kweli juu ya Amoyele mwamba huyo ambaye anatajwa mitaa ya Twiga na Jangwani.
Yep.
Ndoa ya Yanga na mchezaji kutokea Burkina Faso ambaye amecheza polisi ya Kenya, Kotiama, huende kavunjika baada ya watu kumkosoa, alafu Yanga wakasajili chuma chengine.
Kotiama wame Yanga ameshtuka. Hiyo polisi iliyochukua ubingwa imemtoa Mohamed Bajaber Star Boy. Afu ameona anavyo struggle pale Simba, hatari.
Na ile inaweza kawa hatari, unaweza ukauziwa mbuzi kwa gunia.
Kwa sababu ile ligi ile nyepesi kwa ligi ya Tanzania.
Kuwa makini kabisa, sio nyepesi kidogo. Waswahili wanasema nyepesi mno.
Nyepesi mno. Kwa hiyo kwenye makadirio bwana, Yanga ameshtuka.
Yeah. Yanga wameshtuka. Bana, sisi hatuna la ziada, nikwambie tu hongera na kongore kwa kuwa nasi, lakini kwenye tetesi tuendelee kupeana taarifa, tuamini kama unavyotuamini kwenye story nyingine. Tetesi ni mchakato, ukiona imekwama jua imekwama, lakini nyingi huwa tunazitoa hapa na zinakwenda kutimia. Kikubwa tuaminiane tu. Kuna maneno yanakera, siku nitamjibu mtu kwenye comment vibaya.
Azikuwa.
Bwana sawa, tukutane tena muda na wakati mwingine. Katalambula Yusuf amemaliza kazi yake. Jomba Vuma, maana anko ndio mjomba. Sasa leo sina haki ya kumwita anko. Kwa nini? Najua mwenyewe. Mjomba Vuma,
Au unaweza ukamuita mama.
mama Vuma. Anko si mjomba, mjomba si mama.
Anko mjomba mama.
Bwana sawa, tukutane tena muda na wakati mwingine. Wailalika masalam.